Kuna mwingine anaweza akafanya, na Kichuya ni mtu mwenye bahati kwa kuifunga timu hii ya Mbao. Hii ni mara ya pili, mara ya tatu leo anaifunga tena.
Kosa jingine lile, anadondoshwa chini kule, maamuzi anasema hiyo ni foul. Unapelekwa mpira kwenye lango la timu ya Mbao. Kadi ya njano kwa David Mwasa, na inakuwa nini ile? Ni penalty maana yake.
Kwa sababu ni ndani ya box.
Sasa na sita kusema penalty kwa sababu siku hizi waamuzi anaweza akaamua hata ndani ya box akautoa mpira tena kwenye box akasema ndio, lakini kwa wepesi wa foul yenyewe huu mpira tunauweka nje huko.
Watu nje.
Lakini hii alimshika bega akamrudisha nyuma. Tazama, alimshikilia akamrudisha nyuma. Kwa vyovyote vile ile ni penalty. Acha tumsubiri mwamuzi. Naam, ni penalty. Emmanuel Arnold Okwi, Simba wanapata penalty baada ya dakika 3 kupita tangu wapate goli la kwanza. Emmanuel Okwi na Ivan Rugumandie. Okwi! Dakika 41, Emmanuel Okwi anaandika bao jingine, goli la 15.
Ni bao lake la 15 msimu huu.
Emmanuel Okwi anaandika bao la 15 katika msimu huu, magoli 14 akiyafunga kwenye uwanja wa Taifa ukichanganya na uwanja wa Uhuru, vyote viwili kwa maana ya Dar es Salaam, na goli moja akilifunga kwenye uwanja wa nje ya Dar es Salaam ikiwa ni kule Shinyanga.
Na likiwa ni jumla ya bao la 42 kwa Simba msimu mpaka wakati huu tunaposema, kutokana na bao la penalty yao. Ni penalty nzuri inakwenda chini, anakwenda anatazama kwenye nyavu, anamtazama kipa, anakwenda kipa anaanguka kulia, mpira unakwenda kushoto. Moja penalty nzuri.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.